Mtoto unashindwa kufanya hata usafi katika chumba chako, una kazi tu ya kutembea. Ni wanaume tu unaowaona. Unafikiri hao wanaume wakisha kujaza huo ujauzito kuna mahali popote utakapokupeleka? Alafu una kazi ya kukaa hapo na kunitolea macho mama, na kunidanganya mama yako. Nimekufuatilia nyendo zako na nikwambie tu nilikuona. Yule ndo mwanaume ambaye anakusumbua. Nimefika mpaka nyumbani kwao na kuongea na mzazi wake. Sasa nikuone na yule kijana.
Lakini mama, mbona unaniandama sana? Yule mvulana huwa ananisaidia mimi kusoma. Hakuna chochote kibaya ambacho tunakifanya mimi na yule mvulana. Mama, niamini kwamba mimi nasoma. Unapoenda na kuanza kuzungumza maneno mabaya, watu wataanza kuniona mimi mtoto mbaya. Mwanao unajituma. Mama, ina maana unafurahia huu umaskini ambao tuko nao hapa nyumbani, wakati mimi niko tayari kuweza kuondoa huu umaskini na kuweza kuwabadilishia maisha.
Grace, mimi nilibeba mimba hivyo hivyo. Nilikuwa namdanganya mama yangu nikiwa naona kwamba mimi nilikuwa mjanja. Nilihangaika na baadaye nilipoteza ujauzito nikiwa katika umri mdogo. Ndipo baadaye nilipokuja kukutana na baba yako nikapata mimba yako. Kwa hiyo mimi sio mtoto, sio mjinga. Ninapokuwa nakwambia maana yake namaanisha uweze kunielewa wewe mtoto mdogo.
Lakini mama, historia ya maisha yako haitojirudia kwangu. Na kuhakikishia tena, nitakuwa Grace ambaye ni wa tofauti kabisa. Sitoishi maisha ambayo mmeishi nyinyi, na wala mimi sitobeba mimba katika umri mdogo. Mama, nahitaji kusoma. Mama, sihitaji unipige vita. Watu wanaonisaidia wakakataa kabisa kuweza kunisaidia hata katika masomo niweze kuelewa kidogo. Tafadhali mama yangu, naomba uniamini.
Baba, nilikuwa naomba pesa kidogo kwa ajili ya matumizi. Kiukweli sina mafuta ya kujipaka. Nguo zangu za ndani nyingine zina shida. Baba, naomba unisaidie kwa hilo. Umekuwa mkali mpaka nimekuwa naogopa. Na wakati mwingine siwezi hata kukuita kwa amani. Naogopa baba. Naomba pesa kidogo tu niweze kununua vitu vyangu.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Unawezaje kusimama hapo na kuniambia kwamba unataka pesa ya nguo za ndani? Wewe unajiheshimu? Mimi ni baba yako, sio msichana mwenzio na wala sio mama yako. Hicho unachonieleza hapa ulipaswa kumwambia mama yako, na mama yako aje kuzungumza na mimi kwa adabu. Lakini hebu tizama watoto wa siku hizi, hata wajui ni maneno gani ya kuweza kuongea na mzazi. Unaropoka ropoka tu.
Nisamee baba, lakini sikuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya. Umekuwa mkali sana baba. Na kiukweli niseme tu, natamani kuweza kuzungumza na wewe, lakini sasa hata nikimwambia mama umsikilizi. Baba, tuone huruma. Adhabu uliyotupatia ni kubwa sana, mimi pamoja na mama yangu. Najua yawezekana kuna makosa ambayo yametendeka, lakini usituadhibu sote. Baba, tafadhali.
Mtoto wangu huko alipo sijui anakula nini, sijui anavaa nini, sijui hata anaishije. Alafu unaniambia unataka za kununua. Pesa zinatafutwa, lazima uweze kufanya kazi ili uweze kupata pesa. Na mimi ningekushauri wewe na mama yako muweze kutafuta kazi ya kuweza kufanya, na mwache kukaa na kuanza kunitafuta baba, baba, baba. Kila kitu katika hii dunia kina baba na kina mama.
Ni makosa gani makubwa ambayo tumeyafanya mpaka unatuadhibu kiasi hiki? Ni kweli natambua unampenda binti yako, lakini usituadhibu kwa makosa ambayo sisi hatujui tumefanya nini. Baba Juve, tafadhali, niko na shida nyingi, na unavyojua kwamba mama hana kazi yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kitu chochote, wala ndugu ambaye anaweza kutusaidia. Ni wewe tu, tunaomba msaada wako. Tuko tayari kuishi na Blessing iwapo ukimpata.
Siwezi kumleta mtoto wangu mbele ya wadudu wenye sumu kali. Nitahakikisha nimewaua wadudu wote, ndipo niweze kumkaribisha mwanangu tena.
Unamaanisha nini baba?
Mtanielewa tu, hata kama sio sasa.
Mwanangu, ninakuomba Uendelee kuishi hapa kama nyumbani kwako. Hayo anayokuambia huyo mwenzako Angela, kichwa chake sio kizuri. Kama unavyomuona, hana kazi yoyote ambayo anasaidia hapa nyumbani. Kazi yake ni kulalamika, kusema hivi. Hata mama yake mimi huwa ananipigia kelele. Kwa hiyo hilo lisikupe wasiwasi kabisa mwanangu. Tambua kwamba mimi nakupenda kama mzazi na nataka na natamani tuendelee kuishi pamoja.
Nashukuru mama, lakini bado nahukumika kwa sababu ni kama nimechukua nafasi ya Angela na nimechoka kuweza kubishana na Angela kila wakati na kumwambia mimi sio mmoja kati ya adui zake. Mama, mimi nadhani tu niweze kurudi kule kwa mama Mai, niweze kuishi naye, japo yawezekana kule ndipo mahali ambapo nilipoandikiwa. Nashukuru kwa ukarimu wako wewe pamoja na mwanao sana tu, lakini sina budi kuweza kurudi nilikotoka.
Mimi kama mzazi nakuomba Blessing, unajua siko tayari kuweza kumpoteza Derrick. Kama iwapo ungekuwa ni mama ungeweza kunielewa. Derrick anakupenda sana. Hata ukimtazama katika macho yake utaona kabisa namna gani anavyokupenda na kukujali. Iwapo utaondoka hapa, Derrick anaweza kaama katika hii nyumba. Siko tayari kuweza kumpoteza kijana wangu kwa ajili ya upumbavu wa binti yangu.
Nakuelewa mama, na kikweli namheshimu sana kaka Derrick, lakini sitaki kaka Derrick aendelee kugombana na dada yake Angela. Hao ni watoto halali katika hii familia, lakini mimi nimekuja tu mama, sio kwamba nakuvunjia heshima. Wewe ni kama mama yangu, nakuheshimu na pia nakupenda na kukujali, lakini mama, nakuomba ulifikirie hilo niweze kurejea kule nilikotoka.
Kama kweli unanipenda na kunijali, tafadhali naomba unisikilize. Endelea kuishi hapa. Angela mimi nitamkomesha. Sasa naona umepata nguvu na kuamua kutaka kuondoka. Mapozi. Ulikaa na wale daktari na kuwadanganya kwamba usimwambie mama. Mama akijua, mama akasema, mama akaenda. Sasa hivi naona tena unataka kuondoka. Mapozi, tambua maisha unayochezea mwanangu sio wa kwangu. Mimi mama yako tayari mwendo nimeumaliza. Kama ni maisha niliishi. Na wewe mwanangu unaishi maisha ya uzinzi.
Sasa mama, unategemea mimi nikae hapa alafu tunakula nini? Yaani unaongea kama ni mtu ambaye unamiliki pesa nyingi sana. Kumbe huna chochote katika mifuko yako. Unamtegemea Mapozi huyu huyu aweze kutoka huko nje aweze kupata pesa. Mama, hupaswi kulalamika. Hupaswi kunipangia ni muda gani wa kuja, muda gani wa kuondoka, muda gani nifanye hiki nifanye kile. Huu ni muda wa kusimama pamoja na mimi na kuweza kuangalia ni vitu gani ambavyo ninavyofanya mama yangu. Unafikiri tutakula mawe hapa?
Mimi sijakutuma katika uzinzi. Sijasema kwamba uweze kwenda kung'ang'ania wanaume utakao kutana nao huko ili uweze kuniletea chakula. Mapozi, hayo ni marazi unakwenda kujitafutia. Hakuna mwanamke aliyesimama barabarani na kuanza kujiuza kama unavyofanya wewe akatoka salama. Mwanangu, zipo kazi nyingi unaweza kufanya kuliko kazi za kwenda kujiuza.
Hivi mama, aliyekuambia kwamba mimi nafanya uzinzi ni nani? Uzinzi ni kituo gani? Ni biashara gani? Mama, hata watu wakikusikia wenyewe watakushangaa. Yaani wewe ndio wa kwanza kabisa kuweza kumhukumu binti yako. Wakati nakuletea chakula mama. Mama, hebu tulia bwana. Tuliza ball. Ngoja niende huko nikakutane na wana waweze kunipa hata mitikasi ya maana. Maanake mamangu huishwi maneno, huishwi kuzungumza kila wakati.
Yaani mume wangu, naona huyu mtoto atakuja kuharibikia hapa nyumbani. Atakuja kuharibikia kabisa. Hivi unajua Grace ana wanaume huko shule. Yaani kuna kakijana kanakuja kanamfuata kanatembea naye huku na kule. Hana muda na wasichana wenzake. Grace ni wako kwa mwanaume. Mume wangu, huyu mtoto tusipomkanya mapema atakuja kutuletea mjukuu katika umri mdogo, wakati sisi lengo letu lilikuwa ni kuweza kusoma.
Mke wangu, Grace ni binti wa kike. Inakubidi uweze kukaa naye chini na kuweza kuzungumza naye.
Iwapo umegundua kitu ambacho sio cha kawaida, wewe ni mama yake, mweleze, mwambie aweze kukusikia, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndo ambao tutakaoathirika. Lakini mimi siwezi kwenda kuongea na binti yangu masuala ambayo mama yake angetakiwa aongee naye. Siwezi, mke wangu, naomba uzungumze na binti yetu.
Najitahidi sana Richard kuweza kuongea na huyu binti yako, lakini ni kama hanisikii, alafu anajaribu kunidanganya. Hicho ndicho kinachoniuzi zaidi. Wewe uko wapi? Kama mzazi inabidi uwe mbele ukiwa unamshauri binti yako. Akishaharibika isije ikafika hatua unanitupia mimi mzigo wa lawama, kwa sababu haipaswi kuwa namna hiyo. Tafadhali Richard, tuungane sasa hivi kama wazazi.
Nitakaa naye niweze kuzungumza naye kama baba yake, na ikiwa kuna kitu chochote ambacho nitakiona sio cha kawaida, basi nitakuita ili tuweze kuzungumza, ama tunaweza kukaa naye sote na kuweza kuzungumza na binti yetu kwa pamoja. Hatupaswi kukaa na kuanza kupiga kelele. Resi bado ni binti mdogo, anahitaji uangalizi wetu sisi sote. Sasa tupumzike, mke wangu.